Lisha nini tena na wewe? Ah, unataka nipate tete kuanga? Eh bana, sikiliza nikwambie kitu kimoja. Pande zote mbili wametamba wanavyojua wao, lakini hapa leo niko na mapacha. Hawa ni mapacha, kila sehemu wako wote. Frank Yanga, Daudi Yanga. Mimi ninachotaka kidogo wasafishe sufuria, masufuria uga na shombo. Haya, toa shombo Daudi Yanga.
Kwanza kabisa niseme kwamba Simba hawezi kutoka kwa sababu tukiangalia timu yao jinsi ilivyojaa wazee, wamekuja kukusanya mafao pale kumalizia kwa Mo Dewji. Sisi Yanga wachezaji wamekuja kucheza mpira, tuna wachezaji vijana. Mimi naamini Simba tunampiga kuanzia goli 7, ina maana anapigwa wiki kutokana na kikosi tulichoko nacho, kutokana na jinsi mashabiki wenyewe jinsi tulivyojipanga, tuna uhakika Simba hatoki hapa uwanja wa Mkapa hapa jijini Dar es Salaam. Nataka niwaambie mashabiki wa Simba, nataka niwaambie wapenzi wa kereketo wa Simba, bora wakae kwenye vibanda, angalia kwenye TV kupitia Azam HD. Wakija uwanjani wahakikishe, naomba Wizara ya Afya, serikali kupitia Wizara ya Afya waje kwa wingi na ambulance hapa zije nyingi, kwa sababu watasomba watu wengi watakaozimia kutokana na mipira itakayochezwa hapa, kwa sababu Yanga sasa hivi inacheza kila liga la liga. Yanga sasa hivi inacheza kama Real Madrid au Sevilla. Angalia mabeki wetu jinsi wanavyofunga magoli. Tukimchukua kama Lamine Moro anacheza kama Sergio Ramos, nadhani Sergio Ramos kule La Liga kila mtu anaona jinsi anavyocheza. Ukija kuangalia Mustafa, Yasin Mustafa anacheza kama Marcelo, beki yule ambaye beki anafunga magoli, beki ana kila kitu cha mpira. Kwa hiyo kwa kifupi, yani niseme kwamba Yanga tuko vizuri, kuanzia mashabiki tuna morali mpaka wachezaji wetu wana morali mzuri ambao mnaona, ndio maana kila siku tunashinda bila pressure yoyote.
Simba na Yanga ya mwisho ulitoa ahadi ya kuvua nguo kutembea hapa mpaka Keko. Nataka leo kwenye TV kubwa kabisa, maana hii sio blog, sio viblogu blog, hii TV kubwa kabisa Afrika. Toa ahadi, unaahidi nini?
Simba wasipo, yani mimi nasema kwa kifupi, Simba tunawafunga. Tusipowafunga waje wanikate kichwa. Na moja kwa moja mimi naacha kazi ya kuendesha mabasi ya kwenda mikoani, nachukua vyeti vyangu vyote vile na leseni yangu nachoma moto mbele yenu. Mimi naamini hiyo mechi tunawafunga.
Daudi wafanye nini?
Waje wanikate kichwa, na kabla kunikata kichwa wachukue vyeti vyangu vya shule kuanzia cheti cha sekondari, cheti cha udereva, cheti cha udereva bora kwa sababu nishawahi kushinda udereva bora mwaka 2016. Wachukue vyeti vyangu vyote vinavyohusiana na taaluma yangu wavichome moto, alafu waje wanikate kichwa.
Eh bana, hiyo ni ahadi ya Daudi Yanga. Jamani, hii niliovaa hapa, ngoja niwatafsirie. Mimi ni Majimaji FC wanalizombe ya Songea. Frenki kama kunivalisha tu, kwa hiyo msishtuke. Frenki,
Naam.
Chama umuogopi?
Chama siwezi kumuogopa kwa sababu Chama sio mara ya kwanza kucheza akiwa tunachezea Yanga Afrika. Ni mara ya zaidi ya mara tatu mara nne.
Hebu nipe sifa za Tuisila kidogo.
Tuisila sifa nikikupa sifa maana yake kwamba nitakuwa nimemvunjia heshima Aishi Manula. Aishi Manula ndo anajua sifa za Tuisila kwa sababu walicheza uwanja wa Taifa alafu mwisho wakaenda kucheza Kongo. Kuna kitu kilitokea pale. Mimi nakumbuka kocha wao machozi yalimtoka. Mimi niseme kocha huyu machozi hatamtoka. Yatatoka machozi ya damu kwa sababu hawa Simba jezi zao si nyekundu, zitatoka machozi mekundu hapo uwanja wa Taifa.
Mukoko una watu?
Mukoko malizia kwanza. Ngoja malizia kwanza. Mukoko tunombe tunawakosaje? Yaani Mukoko tunombe tunawakosaje?
Mukoko tunombe tunawakosaje?
Hiyo ndio lugha.
Mukoko tunombe tunawakosaje?
Tunawakosaje?
Feitoto.
Feitoto bwana, kwanza niseme kwamba ni kijana ambaye ana sura ya kiutoto, lakini mpira wake ndani ya uwanja ni burudani tosha sana. Kwa sababu niseme tu kwamba mimi kwanza nataka nifute ile matokeo ya tarehe ngapi tu walitufunga goli 4, mimi nayafuta yote kang na yakanta yote, kwa sababu huwezi eti kwamba umempa mtu kishika uchumba halafu anaenda kucheza big match kama ile, lazima angetuangusha. Mimi niseme Morrison umeikosea Yanga Afrika, inabidi wewe uje uwaombe sasa.
Mbona nawashwa sana? Mbona nawashwa sana jamani?
Leta na jezi.
Mbona nawashwa sana?
Leta na jezi. Au tukuveshe kabisa jezi.
Mmenivalisha nini? Nawashwa sana.
Tukuveshe kabisa.
Yaani nawashwa kishenzi jamani.
Tukuveshe kabisa.
Jamani.
Lipia kisimbuzi chako usipitwe na uhondo huu. Azam TV, burudani kwa wote.